Unafanya nini?
Yaani si unajua tena.
Ah, unajua nyie mamodo ni watu wakubwa sana hapa na mnategemewa sana.
Tena modo wa kimataifa, usiache neno kimataifa, okay?
Ya, ni kweli.
Tu.
Nauliza kuhusu passport.
Nimekutumia 4 tofauti tofauti.
Passport ya kimataifa.
Ah. Usijali, tutalipa tu. Si wakinilipa mimi nitalipa. Si unajua nilikuwa nafanya kazi benki.
Kelele!
Tumechoka na hizo benki zako bwana.
Wewe kila anayetaka kuishi hapa lazima nimpime nyashi. Sio unakuja hapa na kaka kidogo ulikuwa mwembamba afu baadaye unaanza kudondeka kunenepa.
Kweli? Ha? Ina maana hujaona vyote hivi? Hujaona hili lote hili? Mbavu wewe!
Shenzi kabisa.
Nilijaribu kufanya kila kitu ili wewe ufurahi tu.
Huyu dada rafiki yake juzi alikuja hapa, akajifanya ni modo wa kimataifa, akaongea bla bla nyingi.
Mungu wangu. Nisikilize nikwambie. Hebu kwanza acha kuliko. Kama ni milioni 2 nitafanya.
Siku nyingine ukienda kwa watu usifanye unajua sana.
Hey, mambo. Vipi siku yako ya leo? Mbona unasema hivyo? Kwani hauna uhakika? Oh, pole. Mi niko poa ila nina mawazo kidogo tu. Si unajua tena mamodo wa kimataifa, unasafiri nchi mbalimbali. Leo uko Swizi, kesho uko UK, mara Marekani. Hivi unajua nimepata dili Marekani na nimelikataa? Ndiyo, nimepata dili Marekani nimelikataa. He, unaniuliza kwa nini? Lazima ujue kwa nini. Wameshindwa kunilipa pesa ya kutosha. Saizi kila kitu ni dola. Ukiongelea masuala ya dola, hapo tutaelewana. Wewe hupendi hela? Mi napenda kusafiri nchi mbalimbali, niende nchi tofauti tofauti. Na kama sijasafiri basi ujue nakula vizuri, nalala vizuri, nitumie tu pesa zangu. Lazima nijitunze. Yeah, naelewa. Okay, samahani, nakupenda, lakini naomba nikuache. Nina kazi ya photoshoot na rais. Si unajua tena. Kwa hiyo lazima nijiandae. Si unajua tena mambo ya makeup, mambo ya mavazi, mitindo mitindo, niweke nywele sawa. Kwa hiyo nafikiri tutaonana baadaye. Mwah, jichunge. Yesu wangu. Haya maisha ni magumu jamani. Yaani ukitoka uongo huu unaingia uongo huu. Siku moja nitakuja kukamatwa mimi. Lakini hata hawaniwezi. Mimi na akili nyingi bwana.
Nimekupata, ehe, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Ehe, unafanya nini? Unaiba namba. Namwambia mwenyewe.
Jasmine, hebu tulia na wewe.
Namwambia mwenyewe.
Ah, Jasmine, hebu tulia basi.
Unaiba namba. Unafanya nini? Kwa nini unaiba namba ya mwenzio? Eh? Namwambia.
Nani anaiba namba?
Ine.
Acha basi. Ah, unataka nini?
Hela kukaa kimya.
Hela ya kukaa kimya ndo nini? Mbona wewe umetembea na bwanangu na sijakudai hela?
Unajua ninachomaanisha. Hayo yamepita, tuongea sasa. Nataka hela, nataka hela. Ine,
Subiri basi. Ah!
Okay.
Unataka hela ya nini? Umeona nini kwani?
Ndio nimekuona kwa macho yangu unachukua namba kabla hajarudi. Nipe hela kabla hajarudi.
Haya, unataka shilingi ngapi?
Kwa sababu nimetembea na bwana wako, nipe 10,000.
10,000?
Unataka nikwambie 100,000 sasa?
Oh.
10,000 tu?
Kwa sababu ya bwana wako tu.
Nipe 10,000. Nakupa 10,000 tu Jasmine. Haya, nitumie haraka. Nimeshatuma. Ngoja kwanza. Haya tayari.
Achana na mimi.
Na wewe si usubiri, usijali atajua bwana, usikasirike na wewe.
Achana na mimi, hebu niache. Nimekwambia usinishike, hebu toka hapa. Niache, toka.
Sijui ndo hapa. Odi. Sijui ndo hapa.
Nani huyo? Nani nauliza?
Habari yako? Samahani, nilikuwa nauliza kwamba hapa kama kuna chumba unalipia kwa wiki.
Oh, kwa hiyo sasa salamu yako huwezi kuimalizia, si ndio? Labda habari yako mheshimiwa, ukanisalimia.
Habari yako mheshimiwa.
Ah, asante.
Niliambiwa kuna nafasi ya chumba hapa.
Ndiyo.
Naomba kukiona basi.
Oh, okay. Ah, nina swali kidogo hapo. Huko uliko hapa umehama kwa sababu gani? Labda utoe sababu za msingi kwa nini umehama. Umehama kwa sababu ya matatizo au ulilala na mwenye nyumba labda? Umehama kwa sababu ya nini? Yani hadi umekufukuza.
Sina matatizo, nimeamua tu kuhama kwa sababu hapa ni karibu na kazini kwangu.
Unafanya kazi serikalini au club?
Kazi yangu inakuhusu nini?
Sasa dada, usinipige kelele bwana, mimi sina shida na pesa yako eti. Sina. Mimi ndo nasumbua hapa mjini. Na mimi ndo tajiri wa hapa, hujui? Anyway, kwa wiki ni 15,000. Lakini ukinikuna mgongo na mimi nikakukuna utalipa 10,000 tu.
Kukuna mgongo gani tena? Mbona sikuelewi?
Ah, sasa wewe usichoelewa kitu gani hapo bwana? Kwani wewe ni mtoto mdogo mpaka nikwambie kila kitu eti?
Sikukuni mgongo wote hapa, hebu niambie ni shilingi ngapi?
15,000 mwisho.
Okay, haina shida, naweza kukiona.
Hamna shida. Na sura ngumu lakini. Ingia ingia tu hivyo hivyo. Watu wengine bwana. Ingia ingia.
Nini?
Lazima ukeuke.
Nigeuke?
Geuka. Subiri kwanza.
Wewe kaka vipi?
Njoo, geuka hivi wewe. Sasa je.
Mbona unanishika?
Hivi umeona? Sija kushika mimi napima tu. Lazima hapa nipime watu.
Unapima nini?
Watu wanakuja hapa wadogo wadogo wembamba, wakijaondoka hapa anakuwa maboge manene manene.
Hebu nionyeshe hiyo sehemu basi.
Haya. Ongea sana wewe, unaongea kama vile mtu gani sijui.
Yaani mimi nimekuja tu kuona hicho chumba, mimi sitaki mambo mengine bwana.
Tuangalie kwanza. Labda lakini umejaliwa jaliwa kwa nyuma. Wacha nikupite kidogo.
Nani anagonga mlango hivyo jamani?
Jamani, asubuhi asubuhi tumelala kweli?
Jamani, mtu mmoja tu ndo anapenda kugonga mlango hivyo humu ndani.
Jamani.
Kucha kumekucha.
Ingia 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 tu, ingia.
Sijui kuna nini leo tena.
Ehe, njoo uone watu wanaoishi hapa kama manguruwe nguruwe tu ndani. Nani kaweka wigi lake pale? Eh? Nani kaweka wigi pale nauliza?
Wewe wigi lako si nilikwambia utoe na wewe muda wote hujalitoa pale linasababisha leta kelele.
Bana, sio la kwangu. Kwani umeona la kwangu sasa? Ha?
So wigi lako ni la nani sasa?
Haya, tuachane na hayo, mtajiona wenyewe bwana. Mtajiona wenyewe. Samahani, jina lako nani vile?
Juice. Juice.
Juice, yani?
Juice. Juice.
Juice. Oh. Wewe Skela, usipolipa sitakulazimisha. Nafikiri umenielewa. Huyu atachukua nafasi yako. Na wewe endelea tu kupumzika pumzika hapo, usipolipa atachukua nafasi yako tena. Umeelewa? Umekasirika, umezoea hivyo tu, hawa achana nao. Kwa hiyo humu ndani kwa huru tu, jisikie kwa nyumbani kabisa yani. Na huyu ni mtu mzuri tu kwa kweli yani.
Ha? Sasa talala wapi?
Atalala wapi sasa? Maana humu ndani kote kumejaa, atalala chini au?
Yaani simuelewi baba kabisa.
Basi kwa taarifa yenu, kalipa wiki mbili mbele huyu. Nani alishawahi kulipa wiki mbili mbele hapa? Kazi kugaragara tu.
Kusumbuana tu asubuhi asubuhi.
Alafu wewe Jasmine, wewe ndio unachelewesha mambo hivi. Nimekupa kazi ya kusanya kodi hutaki, au unachekea chekea wenzako tu hapo bila mpango wote. Sasa mnakaa kaa mnalalala tu.
Hi, hi. Karibu. Karibu sana, karibu.
Asante. Kwa mimi ndo nalala hapa.
Ndio, wala usijali bwana, kwa sababu wewe umelipa wiki mbili mbele, utakaa hapa kwa amani kabisa yani, hakuna kukusumbua.
Yaani si atalala wapi?
Sawa?
Sasa mimi nalala wapi?
Tulia tu.
Kila siku tunakwambia nyumba imejaa, lakini bado tu unazidi kuwafungasha na kuwaleta. Unawaleta tu, yani unatoka unaleta.
Haelewi huyu mzee, haelewi kabisa.
Sasa wewe walete afu utafutie na pa kuwalaza.
Keleleni bwana, hebu tulieni hapo. Mimi ndo mwenye mamlaka humu ndani, nimesema nyamazeni. Huyu atakaa hapa.
Ah, sikia dada, ukihitaji kulala utalala hata hapo chini.
Nisikilize dada, nisikilize kwa makini sana. Mnasikia? Yule pale, maki ile sehemu yake pale, akiinuka tu unaenda kulala wewe pale. Na lile kabati pale umeliona, nenda kalitumie pale. Mimi ndo mwenye nyumba hapa.
Baba na akili timamu kweli.
Hakuna kunipinga. Nasema hakuna
Haelewi huyu
Unatoka unaleta.
kabisa, hakuna mwingine kunisemesha chochote.
mzee, haelewi kabisa.
Sasa wewe
Hakuna. Mimi ndo maamuzi ya mwisho nilishasema sasa. Tulia hapo.
nenda
Hakuna
Akili timamu kweli.
bwana, tushakuelewa.
kunipinga. Nasema hakuna kabisa, hakuna mwingine kunisemesha.
Okay, I need kwenda kazini kwanza, labda tukirudi baadaye tutaelewana.
Na wewe nenda bwana, tushakuelewa.
Kazi?
Kazi? Kazi gani?
Kazi gani?
Mimi mwenyewe nimeacha kazi benki, niko hapa hapa. Nenda na wewe, tutolee giza hapa.
Nenda bana. Ah, wa kazi kazi.
Kazi kazi, mwenye kazi utakuwa wewe. Eh?
Nenda zako bana.
Wewe unajua kazi, unafanya kazi gani ya maana hapa?
Tuache si tumechoka. Hebu toka.
Eh. Na wasiwasi na ile miwani yake ile.
Na ilo wigi sasa, si ndo shida?
Eh, hebu naacha umbea. Wewe ujioni.
Wapi?
Hebu tupumzikeni kwanza, nimechoka kama tulaleni. Muda umeshaenda.
Jamani, kelele basi, kelele tu laleni.
Ni bebe.
Ukistaajabu ya Musa, nasema utastaajabu ya Firauni jamani. Mwerere mwerere mwerere, utastaajabu ya Firauni wewe mwerere mwerere. Aya tena jabari jabari. Mikono yangu tena inanuka kitu gani?
Habari yako?
Habari yako, habari yako, habari yako. Hiyo salamu yako haiwezi kuongezeka hata kidogo kwani? Eh? Ongeza kidogo basi uweze kusema hata habari yako mheshimiwa jamani.
Habari yako mheshimiwa.
Safi.
Namtafuta.
Ngoja kwanza, wewe unaishi hapa mjini kweli au?
Ndio.
Sasa bora mao umekuwa mweusi hivyo. Umekuwa mweusi kama vile umetoka kijijini bwana. Nani kakwambia hapa kuna watu wamekaa?
Kuna dadangu.
Dadako?
Ndio, dadangu.
Dadako? Dadako anaitwa nani?
Nei.
Oh, kumbe ndio dadako.
Ndio.
Oh, ndo maana mnafanana fanana. Sasa bora hamjawahi kuniambia kama ana ndugu zake huko kijijini. Alafu eti ndio yuko hapa anajifanya anaongea sana Kiingereza, Kiingereza cha ukoko. Ingia hapo ndani utamuona tu, usiguse chochote. Ukiharibu kitu dadako atalipa, sawa? Ah, kwanza dadako hana hela ya kulipa chochote. Hana hela. Panda hapo juu upande wako wa kulia, utaona chumba kimoja hivi imekaa, utaona hapo upande wa kushoto. Hapo hapo ndio utagonga humo ndani. Utasikia watu wanapiga makelele humo ndani kama hapo kwenye kambi ya wakimbizi vile, utasikia tu. Ndio hapo hapo unakaa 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 shanga shanga, nenda sasa. Kulia wewe, nenda kamwone dadako basi kwanza.
Umesema? Aya, asante.
Yo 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 yo. Njoo njoo kwanza. Hey, njoo wewe mtoto. Geuka, hebu geuka kwanza. Geuka nikuone basi. Geuka wewe. Kila anayetaka kuishi hapa lazima nimpime nyashi. Sio unakuja hapa na kaka kidogo ulikuwa mwembamba afu baadaye unaanza kudondeka kunenepa nenepa tu. Geuka nione mambo hayo vitu kidogo. Geuka. Ah, si hapa kidogo. Ai, sawa. Hapa sasa tuko vizuri sasa. Unaweza kuingia ndani sasa mtoto. Haya, nenda sasa. Unaweza kukaa pia ukitaka kuingia ndani ba wewe kaa tu yote vile unavyotaka. Eh bwana. Hii mtoto laini laini huyu nimemshika jamani. Ay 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 ay. We vitu. Ingia ndani mama, ingia tu. Mungu anaumba nyie. Usiondoke wewe. Nikuoneone siku mbili tatu hizi. Ila mwambie dada yako alipe kodi sasa. Dada. Hii, Mungu huyu.